Timotheo wa kwanza sura ya 2 mpaka mstari wa 5. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo nini? Waokolewe wapate kuambiwa nini? Sio kudanganywa danganywa kama unaenda hivi ulivyo, umevaa kisuruali kimechora ramani ya mwili wako, matiti yako nje, huambiwi ukweli. Watu wanakuingia makanisani na makapelo wameficha huko usoni, alafu wanamsifu Bwana. Hizi ni fujo. Kwa sababu wachungaji njaa njaa wameingiwa na mapepo ya njaa ya uongo, ni kudanganya tu watu. Hawawezi kumwambia mtu ukweli kwamba huwezi ukaingia na kofia kapelo kanisani, huwezi ukaingia kanisani na barakashia. Hapana. Hata kama anavaa barakashia huko, tunamwambia ukifika kanisani toa barakashia, huku hakuna barakashia. Amen. Amen. Ukiingia ndani hakuna barakashia, hakuna kapelo, hakuna. Hakuna. Vua. Ukitoka utaendelea na kapelo yako. Tuko pamoja? Hakuna kuvaa sijui kofia lipana sijui na nini kama uyoga, kama mwamvuli, hakuna. Hakuna. Walioruhusiwa kufunika kichwa wanapokuwepo nyumbani mwa Bwana ni wanawake tu. Amen. Biblia inasema mwanaume unapofunika kichwa chako ukimwabudu Mungu unajiaibisha, ni aibu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na nani? Na wanadamu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo wachungaji hawasemi ukweli, hawazungumzi ukweli, wanapaka paka tu mafuta, wanapendezesha wanadamu ili wawapende. Wanataka kupendwa na kila mtu. Mtumishi wa Mungu hupaswi kupendwa na kila mtu. Na hata ufanye chochote kile, huwezi kupendwa na kila mtu. Amen. Amen. Mungu mwenyewe hapendwi na kila mtu. Yesu mwenyewe pamoja na wema wake wote hakupendwa na kila mtu, mpaka sasa hivi hapendwi na kila mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa mchungaji anataka kujipendekeza, anajipendekeza, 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 uhubiri tu uongo uongo, watu waje kukutunza na hela madhabahuni, na kijazo kinatoka, sema kweli anahubiri. Amehubiri vitu gani? Ni matumizi mabaya ya maiki tu. Vitu gani amehubiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nyakati hizo zitakuwa ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari. Watu watajitenga na imani, hawatapenda kusikia kweli ya neno la Mungu. Watatafuta, watakuwa ni wana masikio ya utafiti. Hawataki kukaa na kutulia kujifunza neno la Mungu. Hawataki. Shetani ataingiza roho za uongo ndani mwao. Mimi sio fedha, wana wa Mungu. Fedha ndio inapendwa na kila mtu. Tuko pamoja? Yaani hakuna mtu anayechukia pesa. Hakuna, hata mwenda wazimu anapenda pesa. Mimi sipaswi kupendwa na kila mtu kama pesa. Mimi sio pesa. Amen. Anayetaka kusikia kweli ataambiwa kweli, ataisikia kweli. Ni juu yake kuikubali, kuikataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kweli inaanguka kwa mtu, inaanguka kwangu. Amen. Amen. Ndio maana tunakuja nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wathesalonike, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho Wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Na mafundisho ya nini? Hata shuka shetani kama shetani mwenyewe, lakini shetani atakuwa na watumishi wake, atakuwa na manabii wake wa uongo ambaye atakuwa anawatumia ili waseme uongo, ili wanene uongo, ili wahubiri ya uongo, ili watu waaminishe uongo. Amen. Kwa hiyo watu watasikiliza mafundisho ya mashetani, ya mashetani, ya mashetani. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza utaona hapo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Mstari wa 13, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kuzidi kuwa waovu. Amen. Amen. Wakidanganya na kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati za mwisho hizi ndio nyakati za hatari ambazo shetani hata wale waliokuwa watakatifu atataka kuwatoa kwenye kweli, kuwatoa kwenye mafundisho ya kweli. Na shetani ana roho mbalimbali, ataingiza kwenye kupitia watumishi, kupitia wachungaji, na kupitia wachungaji, kupitia wainjilisti, kupitia watu mbalimbali, kuhakikisha watu hawa hawaendelei na wokovu na wanadanganywa. Na wazaidi sana, wakati mwingine mtu anatoka mahali ambapo kulikuwa hakuna neno, akadanganyika, akaenda kwenye kundi la namna hiyo la nabii wa uongo, na anaamini kwamba huo ndio wokovu, kumbe amedanganyika. Na kwa sababu ajui kweli kweli ni ipi, uongo ni upi. Sasa bahati mbaya sasa anakutana, anaenda moja kwa moja mikononi mwa nabii wa uongo. Sasa mtu wa namna hiyo inakuwa ni hatari sana, hata namna ya kumsaidia inakuwa ni ngumu, kwa sababu anaamini kile alicho nacho ni kweli, wakati si kweli. Ndio maana tunapokuwa tunapata neema ya namna hii, kukaa kwenye kweli, kujua kweli namna hii, na tunapaswa kuitenda kazi ya kuwaleta na kuwafundisha watu wengine ili waijue kweli katika jina la Yesu.